Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Ayo TV leo imefanya mazungumzo na mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya viwanja vya ndege TAA. Kubwa ni kufahamu kuhusu mifumo ya kisasa iliyosimikwa hivi karibuni katika jengo la abiria la Terminal 3 katika kiwanja cha ndege cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambako kuna mfumo wa usimamizi na uchakataji wa taarifa za abiria, lakini pia kuna mfumo ambao abiria anakuwa anajihudumia yeye mwenyewe kutumia pasipoti yake ya kielektroniki, ambapo mkurugenzi anasema imesaidia ndani ya dakika moja wanaweza kuhudumia hata watu wawili.
Mfumo hapa nyuma yangu unaitwa e-gate, kwa maana nyingine unaitwa e-border. Mfumo unawezesha wasafiri hasa wa Tanzania ambao wanarudi hapa nchini kuweza kuwa processed information zao, kulink na system zetu za immigration bila kukutana na watu wa immigration. Mfumo huu una process kama tunavyoita ni TEHAMA hii ambayo inarahisisha uchakataji wa taarifa za msafiri anapofika na kuzilink na immigration yetu ili kuweza kumruhusu kuweza kuingia. Mfumo umekuwepo lakini tumekuwa tukiufanyia maboresho. Mwezi huu Februari kama mlivyoona awali tuliuzindua rasmi baada ya serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kuwekeza pesa ili kuweza kuhakikisha kwamba mfumo huu unafanya kazi na abiria wanapata hii huduma hapa uwanja wa Julius Nyerere International Airport. Sasa kikubwa kinachosaidia kwenye huu mfumo ni nini? Kabla ya huu mfumo abiria alikuwa na uwezo wa kuchukua takriban dakika 30 mpaka 45 kuwa processed kwenye immigration counters mpaka atoke. Na huyu ni abiria ambaye ni Mtanzania ametoka nchi yoyote ile kuja hapa kwetu au anarudi nyumbani. Kwa sasa hivi mfumo una uwezo wa kumprocess mtu chini ya dakika moja. Nadhani dakika chache zilizopita mmeona mtu anaweza akafika akawa processed akaondoka ndani ya airport na immigration wakawa wamepata taarifa zao zote ndani ya dakika moja. Na hiyo inasaidia sana kuhakikisha kwanza kwamba abiria hasa wa Tanzania wanafurahia uwekezaji ambao serikali yao hasa serikali ya awamu ya sita imefanya katika viwanja vyetu vya ndege, lakini pia wanaharakisha wengine kukutana na ndugu zao, lakini kuendelea na shughuli nyingine za kibiashara na kiuchumi bila kupoteza muda mrefu sana kwenye viwanja vyetu vya ndege ambavyo before nimesema muda ulikuwa unapotea sana. Sasa hii inamwezesha hata kama ana kikao au anataka kumiti ndugu zake, basi afanye kwa uharaka zaidi, na sisi kama airport kwa kuboresha mifumo tunamwezesha aendelee na shughuli nyingine za kiuchumi kama ambavyo alikuwa amepanga. Tutakubaliana kwamba katika hii miaka mitatu ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, shughuli nyingi za kiuchumi zimekuwa sana, biashara zimekuwa sana, uwekezaji mkubwa unaendelea, viwanda vingi vinaendelea. Sasa sisi ambao tunatoa huduma kama airport na maeneo mengine tunaboresha hizi huduma ili kuhakikisha kwamba tunaendana na hiyo kasi ya ukuaji wa uchumi. Wafanyabiashara wanapita hapa, wagonjwa wanapita hapa, wanafunzi, ndugu jamaa na marafiki wanapita hapa. Sasa ili kuwaharakisha, lazima sisi tuhakikishe kwamba mifumo ambayo serikali inawekeza inafanya kazi vizuri. Kwa kifupi, e-border, e-gate inarahisisha sana na hasa imepunguza sana muda wa abiria kuwa processed kuingia kwenye nchi yetu. Kwa hiyo hicho ndo ambacho kikubwa tunaweza tukasema, na tuendelee kuishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uwekezaji na kuendelea kutuwezesha fedha zaidi. Kabla hapa nilionyesha mfumo mwingine ambao kama huu, lakini ule ni kwa ajili ya kucheck in. Sasa hivi pia unaweza ukaja ukafanya kitu kinaitwa self check in. Unafanya check in mwenyewe, unaweza ukaingia ukapata boarding pass. Baada ya hapo utaenda immigration pale juu, watakuangalia dokumenti zako na visa na nchi unakoenda, then ukaondoka. Na penyewe pia tunasaidia, tumeweka hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu tuendelee kupunguza muda ambao abiria anautumia anapofika airport kwenye prosesi zetu ambazo ni za kimataifa na ni za lazima ambazo abiria lazima azipitie.